Yes, bana, mambo vipi? Hii ni Madora TV pale YouTube, Madora TV. Fika pale subscribe, utakuwa umetisha na umejiunga kuwa mwanafamilia halisi wa Madora TV. Bila shaka kama wewe ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana ama kushitushwa na taarifa za Dr. Prophet David Lutumba, na taarifa hizi si nyingine ni zile ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii za Prophet kuwekewa sumu. Sasa nikaona si mbaya kama tutamtafuta Prophet na tukaweza kuwa naye tuzungumze naye ilikuwaje na atuambie kwa undani zaidi. Mtumishi wa Mungu, kwanza habari ya uzima?
Ni nzuri kidogo, Mungu ameachilia neema tena, tunaendelea kuishi.
Na tulipata taarifa bana za kuwekewa sumu, tuko na Madora TV, tuko na Simba kama tutakutafuta na tutaweza kuzungumza na wewe kwa kina zaidi, utuambie kitu gani ambacho kilitokea labda.
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa kunipa tena nafasi ya kuishi mara nyingine, kwa sababu katika ajenda au katika kalenda ya wachawi na watu wabaya walikuwa wameshanimaliza kabisa. Na ilikuwa ni kuanzia mwezi mwaka jana Disemba, nikawa najisikia vibaya, udhaifu katika mwili, najaribu kunywa dawa za maumivu ili niweze kupata nguvu angalau kuendelea na kazi ya Mungu, lakini bado nikaona udhaifu unaendelea. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka tulivyofika sasa mwezi wa sita tarehe 28 ndo nikasema no, ngoja niende kwanza nikajaribu kuangalia afya vizuri kikamilifu. Nilipofika kuangalia afya nikakutana na taarifa hiyo kwamba kuna sumu ndani ya mwili wangu, kuna sumu. Kwa hiyo nikaanza kujiuliza sasa, nimepata pataje hii sumu? Je, nimekula wapi au sehemu gani? Kwa sababu toka miezi hiyo mpaka leo nimefanya safari nyingi za nje ya nchi na pia nikiwepo hapa Tanzania. Kwa hiyo nilivyopima ndo nikakuta daktari kaniambia kuna sumu katika damu.
Na baada ya kuambiwa kwamba ulikuwa na sumu, kitu gani ambacho kitu gani ambacho kilikujia kwa haraka haraka katika kichwa chako?
Katika kichwa changu nikajiangalia, unajua mimi ni mtu wa jamii, natembea na watu, nakutana na watu wengi, kwa nikajikuta nikaanza kufanya retrospection, nifanye utaratibu nijue je, ni wapi nimekanyaga huu mwiba mbaya. Kwa hiyo nikajaribu, sielewi, kwa sababu nyumbani kwangu nipo na marafiki na watu, kanisa, natumia microphone, natumia vyakula, sasa sijui ni wapi, lakini majibu ya daktari ni kwamba ipo sumu. Lakini Mungu ni mwema, amefanya uchunguzi wa kina kabisa, akakuta kwamba imepungua kiasi kikubwa. Maanake toka Disemba nilivyokuwa najisikia na ilivyofika mwezi wa nne nilipata shock, nilipata mshtuko wa moyo, nikachanganyikiwa nikiwa sebuleni kwangu baada ya kufanya mazoezi asubuhi. Nikakaa sehemu nikaanza kumwomba Mungu nisaidie. Kumbe ilikuwa ndio dalili, ndio itakiwa kunimaliza hiyo, ilikuwa ndio dalili zile. Kwa hiyo nilivyopata hiyo basi nikamshukuru Mungu, nikasema yule aliyefanya hilo jambo Mungu atamshughulikia kwa wakati wake.
Na ni kwa mara ya ngapi labda unakutana na tukio la design hii?
Hii ndio mara ya kwanza toka nizaliwe, ndio mara ya kwanza.
Na labda kuna watumishi labda ambao ulikuwa labda una ugomvi nao. Unajua tunajua bwana watumishi pana ile kuoneana wivu, labda kwako hukuwa na mtumishi yote ambaye uko na ugomvi naye?
Vita vipo, unajua vita vipo kila siku na kila wakati. Na watumishi wa Mungu wengi huwezi kumjua wa kweli ni upi na waongo ni upi, kwa sababu wote wanataja jina la Yesu. Lakini nimejaribu kuhisi, kuangalia katika mazingira mapana, sijui ni wapi nimekutana na hili jambo.
Na umepima, umethibitishwa kwamba ulikuwa na sumu, na mpaka sasa hivi labda ni hatua gani ambazo umechukua?
Hatua ambayo nimechukua ni sababu ndo nimejua toka tarehe 28 jana, ndo nimejua sasa. Manake nilikuwa tu naishi hivyo na madhaifu yale kwa muda mrefu. Na hatua ambayo nimechukua tu ni kuanza dawa kutokana na vile daktari amenielekeza. Kuna dawa fulani natumia kwa ajili ya kumalizia kuflash kwa sababu kiwango kimepungua sana. Lakini kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amenishughulikia. Nirudi nyuma kidogo, Jumapili iliyopita Jumapili ya tarehe ngapi? Tarehe 15, tarehe 22 nafikiri. Nilianza Niliharisha sana tumbo kabla kwenda madhabahuni. Kwa hiyo nikaharisha sana sana, lakini nikaomba waniletee kwanza nini inaitwa Flagyl, nikatumia, nikapata nguvu, nikafanya kazi ya Mungu. Lakini baada tu kumaliza kazi ya Mungu Jumapili ile nikaendelea kuharisha, Jumatatu nikaharisha, Jumanne nikaharisha, Jumatano ndo nimeanza kula angalau kidogo. Lakini katika yote mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameshafanya kazi nyingi sana toka mwezi wa 12 nilivyoanza kusikia yale madhaifu na kuishiwa nguvu, vitu na maumivu fulani kwenye nyama na mifupa. Lakini hatua sasa hivi niko kwenye hatua ya dawa ili tuweze kuimaliza kabisa.
Na labda ungependa kuwashauri nini watumishi wengine?
Okay. Nataka niwashauri tu watumishi wengine kwamba la kwanza tuwe tunacheki kwanza afya zetu. Na mimi nilikuwa mdhaifu, nifikiri ni malaria, labda ni UTI, ni typhoid au ni magonjwa fulani kwenye mwili, kumbe ilikuwa ni sumu. Kwa hiyo nikawa naangalia tu kwamba ni uchovu, ni uchovu. Nikawa natumia tu ma Red Bull, natumia dawa za kawaida za kumaliza maumivu, kumbe ilikuwa ni sumu. Kwa wito wangu ni kwa wachungaji wengine au watumishi wa Mungu wengine, tuwe na tabia ya kucheki afya zetu kila mara. Ukisikia madhaifu yoyote kwenye kichwa, mwili mzima, muone daktari, upime tu afya yako, la sivyo tutaishia kufa, kuanguka madhabahuni na kufa, au kuanguka barabarani na kufa. Na wito wengine ni kwamba watu wa namna hiyo wanayetuzunguka ili kutuua wako karibu na sisi asilimia kubwa, lakini huwezi kumtaja mtu kwamba ni mtu fulani, lakini Mungu mwenyewe anajua, na neno la Mungu nasema tutakula vitu vya kufisha, lakini havitatuzuru, havitatuzuru. Kwa hiyo tutakanyaga nyoka na nge. Mungu ametupa mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo nyoka na nge ni magonjwa haya, ni attacks hizi, ni mashambulizi yale, ndo nyoka. Kwa hiyo nashauri tu wachungaji tuwe makini na watu wanayetuzunguka, tuwe makini na microphone zetu, tuwe makini na kila kitu tunachokifanya katika umati wa watu, tuwe makini na Mungu atatusaidia. Lakini mimi mpaka hapa namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amefanya. Mungu amefanya, na ninaamini yule aliyesubutu kufanya hiki kitu atalipwa kabla hajaondoka duniani, na naamini hivyo, na Mungu atusaidie sana.
Amina. Na wengi tunafahamu kama ulikuwa umeoa na ulioa mke ambaye naye alikuwa ni mtumishi, lakini baadaye tukaona imekuwa kimya. Vipi ndoa bwana, iliishia wapi? Ni kwamba yaani nini kilitokea labda mpaka ikawa hivi?
Ni mambo mengi, nafikiri kwa kipindi maalum sehemu wakati mwafaka tutafanya kipindi, lakini kwa kifupi ni kwamba ile ndoa imeshavunjika kiserikali kabisa, kisheria, na sitaki hata kuiongelea wala kuisikia kwa sababu yule mwanamke tulitafuta naye mali wote wawili, na dunia inajua na Mungu anajua, hasa Mungu, kwa sababu sheria inaweza kuhukumu bila kujua ukweli halisi, lakini anayejua kweli yote ni Mungu. Kwa hiyo aliinuka yule mwanamke akasema, mali zile zote nimetafuta naye mimi na yeye ni za serikali, ni za taasisi. Kwa nikaamua kumwachia kila kitu. Nimeanza upya, hata hivi nilivyo nimeanza upya, na kanisa liko pale Mwembe Mtengo, naitwa Izizi la Kondoo wa Mungu, nchi ya ahadi. Kwa hiyo niko pale naendesha hiyo huduma na Mungu anatusaidia. Lakini niliamua kumwachia kila kitu, lakini nasubiria judgment ya mwenye haki, ya ambaye asemaki uongo. Kwa anajua Lutumba alifanya nini katika kufanikisha mali zote ambazo zimeziacha pale shule na kanisa.
Na mna muda gani toka mmetengana? Labda
Huu mwaka wa pili na nusu, mwaka wa tatu, tunaelekea mwaka wa tatu. Kwa serikali ameshaamua na tumeshaachana kabisa kabisa, na naendelea na maisha yangu.
pia unafikiria kuoa na maisha yako peke yako mtumishi?
Si muda mrefu naoa. Okay, sio kuoa, naanza upya.
Kwanza upya kwamba kuvalisha pete na process za ndoa.
Naanza upya. Wewe chukua tu hiyo lugha, naanza upya basi. Sababu nikisema naoa itakuwa bado haijaleta maana vizuri, lakini naanza upya.
Na huyu ambaye tutaanza naye upya ni mtumishi naye mtu,
Nitakwambia kwenye kipindi cha tutakachofanya baadaye. Hii baki tu kama vile kuna kipindi tutafanya maalum, nitaongea kila kitu.
lakini yupo kabisa kabisa.
Mungu anamuona na Mungu anamjua.
Mungu.
Na chochote kile ambacho ungeweza kumalizia?
Mimi namshukuru kwanza tu Mungu kwa afya. Natoka nianze dawa jana, nimeanza kusikia angalau mabadiliko katika mwili. Hakuna tena uchovu ule, hakuna tena maumivu fulani ya kichwa, mwili. Na namshukuru Mungu, namshukuru Mungu na Mungu ni mwema. Naandaa tu siku ya mbele nifanye sadaka ya shukrani, ibada ya shukrani kwa ajili ya hili jambo.
Ibada ya shukrani, huyu shime ambaye tutaanza naye upya atakuwepo?
Anaweza kuwepo lakini msimjue mpaka atambulishwe rasmi.